Kuondoa ukabila, kuhakikisha Mkenya ana haki ya kuishi popote na kuhakikisha the dignity of our nation among the community of nations is beyond reproach. Hiyo ndio tunataka kama Kenya Kwanza. Whether Weta will be this or that is neither here nor there. Mkiwa kwa kiwanja, mimi ni mtu wa Arsenali, timu ikifunga, hata kama si wewe kufunga, you are all winners. And that is what we must be. La mwisho, baba yao, wewe umesulubiwa kisiasa, na unajua mimi kama rafiki yako kule kwa Senate nilisimama na wewe na nikakwambia, don't worry my friend, Jesus was hanged for all the wrong reasons and he saved humanity. And you also hanged for all the wrong reasons and you are still here. Wale walikusulubisha are now on the run and you are sitting pretty. On this day when you are seeing off your mom, as your friends, we want to assure you, whatever support you need, we are available for you. Whatever prayers you need, we shall pray for you. And whatever material support you need from us, we shall do to our ability and capacity to help you, because mi najua na wale ambao wanaendesha uvumi kwamba kwa sababu ulikuwa impeached hutasimama, as a senior lawyer in this country, let me tell them that until and unless you exhaust the avenues of appeal to the highest court possible, your innocence is still guaranteed. And you have the right, you have the capacity, you have the ability, and I know you have the will. Kumenyana na my friend Moses Kuria. Lakini nyinyi wote ni vijana yetu. Baba, nyumba ya baba yetu ina rumu mingi. Tutawakalisha tuone ni nani anaweza. Na vile nilisikia watu wakiongea hapa, Moses, ni kama baba yao ana ratili kidogo. Sijui kule kwingine, lakini hapa niliona kama baba yao ana ratili kidogo ya kisiasa. Na mimi nataka nimalize the church by thanking you for being patient and tolerating us. You know, when you give politicians room to speak, they go on and on, and you have been very patient. In some churches, the priest will be walking up and down looking agitated, lakini nyinyi mmekuwa wazuri sana. Mama, kule unaenda, tunakuomba na kukuombea. Jioni hii.